Nilikuwa nataka kuongelea kuhusiana na usugu wa vimelea vya dawa. Kwa lugha ya kitaalamu tunaita antimicrobial resistance. Sasa huu usugu wa vimelea dhidi ya dawa maana yake ni nini kwanza? Hii ni hali ambayo inatokea pale ambapo dawa ambayo ilikuwa inatumika kumtibu mtu baada ya muda fulani inakuwa haiwezi tena kufanya kazi. Kwa sababu gani? Vile vimelea ambavyo vilikuwa vinatibiwa kwa ile dawa vinakuwa vimetengeneza usugu kiasi kwamba ile dawa tena haiwezi kufanya kazi. Hizi dawa tunazijua na ziko kwenye maduka ya dawa, kwenye pharmacy, hospitali. Sasa kwa nini huu usugu unatokea?
Hizi ni dawa za maumivu au ni dawa za aina yoyote?
Dawa hizo za antibiotic, zile ambazo zinaua vimelea vya magonjwa.
Okay. Sawa.
Sawa, kitaalamu zinaitwa antibiotics. Kuna antifungal, dawa za kutibu fungus, dawa za kutibu hao vimelea.
Sawa.
Sasa huu usugu unatokea kwa sababu gani? Kumekuwa na matumizi holela sana ya hizi dawa mtaani, mara kwa mara.
Mara kwa mara.
Watu akisikia tu kifua kidogo anakimbilia pharmacy, naomba Azuma.
Na hiyo Azuma kuna kipindi ilinywewa sana hiyo.
Sawa. Sasa kitu gani kinatokea? Vile vimelea, na sio tu kwamba mtu anachukua ile dawa na kwenda kumeza, anaenda mbali zaidi. Anameza dawa, kwa mfano ni dozi ya siku 5. Akimeza siku ya kwanza, siku ya pili, akianza kujisikia vizuri kidogo, anaacha, amalizi ile dozi.
Anapause.
Kwa hiyo pale kinachotokea ni nini? Ile dawa inakuwa, wale wadudu sasa wanaizoea, kwa sababu umemeza siku ya kwanza, umemeza siku ya pili, unakuwa tu umepunguza yale makali yao.
Ndio.
Kwa sababu haujamaliza dozi, wale wadudu wanakuwa hawajafa. Kwa hiyo maana yake utakavyokuja kuumwa tena, ukahitaji tena kutumia ile dawa ambayo uliitumia mwanzo, wale wadudu wanakuwa wameshaizoea na hawatakufa tena, kwa sababu ulishatengeneza ule usugu, kwa sababu haukumaliza dozi.
Hello.
Yeah. Kwa hiyo hiyo ndio sababu mojawapo. Alafu sababu nyingine tunasema mtu anatumia dawa mara kwa mara, pia amalizi dozi. Hizo zote zinasababisha huo usugu. Alafu pia wakati mwingine ni matumizi yasiyo sahihi ya dawa ambayo hayaendani na ugonjwa. Kama ambavyo mwenzangu ameongea, mtu ana maambukizi ya virusi kama hiyo ya kifua kidogo, koo linawasha, ana mafua, anaenda kununua Azuma. Hiyo dawa sio sahihi. Kwa hiyo ukimeza haitafanya kazi inayotakiwa, kiasi kwamba unakuwa unatengeneza huo usugu. Kwa hiyo huo ndo upande wa usugu namna unavyotokea. Jamii ina nafasi gani kwenye kuzuia usugu? Kitu tunachotakiwa kwanza, sio kila ugonjwa unahitaji kutumia hizo antibiotic, dawa za kuua vimelea. Kwa mfano hivyo, mtu ana mafua tu anakimbilia pharmacy anasema naomba antibiotic. Haitakiwi. Hicho ni kitu cha kwanza. Cha pili tunachotakiwa kufanya ni kwamba hautakiwi kutumia hizi dawa za kuua vimelea bila cheti cha daktari. Yaani sio kama ambavyo tunaenda kununua paracetamol nikisikia maumivu ya kichwa na kumeza. Hizi dawa hazitakiwi. Yaani dawa zimegawanyika kwenye makundi mawili. Kundi la kwanza ni dawa ambazo zinatolewa tu kwa cheti cha daktari. Tunaita prescription only medicine. Yaani hizo hautakiwi kumeza bila kuandikiwa na daktari.
Maelekezo ya daktari.
Ehe. Grupu la pili la dawa ni dawa ambazo unaweza ukameza bila cheti cha daktari. Kwa mfano zenyewe tunaziita over the counter medicine. Unasikia kichwa kinauma, unasikia mafua, utaenda pharmacy, unawakuta wataalamu sahihi ambao ni wafamasia. Watakushauri na watakuambia kutokana na namna unavyojisikia, basi tunakupa paracetamol, lakini ukiona maumivu yamezidi nenda kwa daktari. Yeah. Kitu kikubwa ambacho sisi tunasisitiza kwanza ni hawa wafamasia ambao wako kwenye hizi setting zetu watoe elimu kwa wagonjwa.
Ndio.
Kwa mfano ni kama hivi elimu ambayo tunaitoa sisi.
Sawa.
Mtu akija, kwa sababu ni wataalamu wanauelewa na hivyo vitu, wanatakiwa wamshauri mgonjwa kwanza kwamba bwana, kutokana na tatizo lako unahitaji uweze kupatiwa huduma, lakini hii huduma yako tukikupatia hii dawa bila vipimo itakuwa na Impact kubwa sana kwako, kwa sababu tunaweza tukaona kama sasa hivi tumesave labda gharama, lakini kadiri unavyoendelea kutumia hii dawa bila vipimo, utakuja kuingia gharama kubwa zaidi. Kwa sababu gani? Hii dawa baadaye haitakuja kufanya kazi. Kitakachotokea, utakuwa unahitaji kutumia dawa ya daraja la juu zaidi ya hii. Ile gharama ambayo umeiepuka sasa hivi itakuja kuwa mara mbili ya ile, kwa sababu utahitaji dawa ambayo labda mpaka uwe kwenye mazingira ya hospitali ndio uweze kupata, labda dawa ya sindano, si ndio, ambayo itakuwa na gharama zaidi, kwa sababu utakuwa umelazwa pale, unapatiwa dawa ukiwa hospitali. Kwa hiyo utashindwa hata kufanya shughuli zako zingine za kuingizia kipato. Kwa hiyo tunachosisitiza kwa wataalamu wote ambao wako kwenye hizi vituo vyetu vya kutolea huduma, hususani hizi pharmacy ambazo ziko mtaani, wawashauri wagonjwa kutokana na elimu ambayo wao wamepewa, ambayo ndio wanatakiwa wairudishe sasa kwa jamii, kwamba bwana, usiangalie tu kwamba leo unamsaidia mtu kwa kumpa dawa bila vipimo, dawa ambayo haujathibitisha kutokana na vipimo kwamba itamsaidia, ili uweze kumsaidia huyu mgonjwa kwenye in a long run tunaita.
Pharmacy ziko mitaani, yeah. Sawa.
Yeah.